Leo tutazungumza kuhusiana na mambo ya ubunifu kwa vijana na ni kwa namna gani vijana wanaweza kujikomboa katika masuala mbalimbali ya kiuchumi kwa kutumia fursa wanazozipata katika maeneo yao au kwa kuchangamkia zile wanazoletewa. Tunaye mgeni hapa studio, yeye ni kijana pia na ni mbunifu. Atatuambia yeye anafanya ubunifu wa aina gani na anatumiaje nafasi alionayo katika kuwawezesha vijana wengine nao kufikia ndoto zao, anawasaidiaje vijana wengine nao kujikwamua. Si mwingine ni Musa Sango. Musa, karibu sana.
Asante sana.
Mtazamaji, nikukumbushe pia tutagusia na masuala ya Nyerere na vijana, ikiwa tunaelekea miaka 17 ya kumbukumbu ya kifo chake. Huyu ni baba wa taifa. Karibu katika kipindi chetu, na kwanza kabisa tuambie unafanya ubunifu wa aina gani ili kijana au mtazamaji anayekuona ajue Musa yeye anafanya kitu hiki.
Naam, nashukuru sana. Ubunifu unaofanya wengi wanajua unaitwa graphic design. Lakini tunafanya design kwa ubunifu zaidi, sio kama ilivyozoeleka. Kwa sababu watu wengi ambao wanafanya design huwa wanaambiwa tu fanya hiki hivi, fanya hivi, nataka maandishi haya yakae hapa, nataka picha hii ikae hapa. Lakini sisi au mimi ambao wataalamu wengi wanaita creatives, nafanya kwenye hiyo sekta ya ubunifu, hasa hasa matangazo. Kama watu wanaweza wakaona matangazo mengi ambayo yanahitajika kufikiria sana, huo ndo aina ya ubunifu ambao wanaofanya.
Kwa nini unasema ni tofauti na wengine? Mnajitofautishaje?
Ehe, kama nilivyokuambia, watu wengi wanavyozungumzia graphics wanajua tu kupanga maandishi na kuweka picha. Yaani wewe ukienda kwa graphic designer unakuwa unasema kabisa nahitaji picha hii ikae hapa, nahitaji maandishi haya yakae hapa, uniwekee logo hapa. Sasa sisi tunataka tuweke ubunifu ndani ya hiyo process, ndani ya
Mmewekaje? Yaani mpaka sasa Musa unakuja hapa, umefanya kitu gani cha tofauti ambacho pia kinaishirikisha na jamii?
Ehe, kwa ukweli ni tumebobea sana kwenye matangazo. Sasa nikikwambia matangazo ambayo nimeyafanya, nadhani nitakuwa nawapa hao wateja wangu nafasi.
Au wengine, Kwa mfano umefanya kitu gani ambacho kinawagusa pia na vijana wengine au kinaigusa jamii kuhusiana na ubunifu wako?
Aha. Kwanza mimi jamii moja kwa moja ambayo sasa mimi upande wangu ni wa vijana sasa. Ehe. Ukiachia mbali matangazo ambayo tumewahi kuyafanya ya kusaidia kabisa jamii, hasa masuala labda ya ukimwi, kwenye kuhabarisha hizo habari na masuala mengine hasa labda ya familia, family plan na masuala mengine hata ya dialogue wanaita, yani mazungumzo katika familia. Nimeshashiriki kwenye kampeni za aina hiyo nyingi sana, na tulileta ujumbe wa kibunifu kabisa, mtu ambaye aoni kama unamnyoshea kidole, lakini anataka sasa kuiga kwa mfano wa huo ujumbe. Lakini kijamii tena nimeona sana hii fursa ambayo mimi nimebahatika kuwa nayo, niwaambukize pia vijana wengine. Kuna program inatarajiwa kuwa maarufu tu, imeanza, inaitwa Ruka Kipro. Niliona niitumie hii nafasi yangu kuweza kuwashirikisha vijana ambao ndio jamii yenyewe wanayozungumzia, ili sasa waweze kufata hizi nyayo ambazo mimi nimeshazianza.
Tutazungumza baadaye kuhusiana na Ruka Kipro, ni kwa namna gani inaweza kumsaidia kijana. Lakini kwa upande wako unadhani vijana wanatumia vizuri fursa zilizopo katika jamii?
Yes, wanajaribu. Ehe, wanajaribu, wako wanaojaribu na wako ambao wanaobweteka. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake. Lakini tukisema kwa 100% vijana wengi nimeona wanalalamika. Wanalalamika hamna hiki hamna hiki, kumbe wanashindwa kuchangamkia hizo fursa ambazo tunazizungumzia.
Wanaona hakuna nini?
Wengi unajua watu wanawaza kuwezeshwa. Yaani hii mentality mimi huwa inanisikitisha sana kulalamika Unaweza.
Kwamba kijana ukiwezesha unaweza.
Sasa kwa nini wewe mwenyewe usiamue kujiwezesha? Wako wachache ambao wamejaribu, tunaona sasa hivi kuna mitandao hii, mfano tunatumia siku hizi za simu na nini, ni vijana ambao walizianzisha. Tumeona vijana kama walianzisha hizi fursa. Kwa hiyo ndio hivyo tunasema ni wachache, na waliopo hao wachache sasa tunataka tuongezeke, wawe wengi zaidi.
Ndio itakuwa tutaweza kusogea zaidi. Yeah.
Hii fikra kwamba kijana akiwezeshwa anaweza, kijana akiwezeshwa anaweza, kwa wakati mwingine ina mantiki pia.
Ni kweli, hasa mfano masuala ya technology na uwezeshwaji ambao mimi naweza nikausema labda ni upande wa serikali katika kutunga sera nzuri na kuzisimamia, lakini sio uwezeshwaji wa pesa peke yake. Tunaona wengine wapo wanaopewa pesa na wanazitumia vibaya tu, alafu mtaji unakufa, anashindwa
Wanapewa samaki.
baada ya kupewa nyavu ya kwenda kuvua ndoano.
Unatakiwa upewe nyavu.
Umeona, wapo wa aina hiyo. Kwa hiyo sipendi sana kulaumu sekta watu wote, lakini uwezeshwaji ambao mimi ningeweza kuutamani ni wa kutunga sera nzuri. Sera nikimaanisha kwamba mfano upande wa sanaa tuna hii sera ya utamaduni ambayo inasimamiwa na Baraza la Sanaa. Kuna vitu vizuri sana lakini havisimamiwi ipasavyo. Ukienda ukiwaambia labda wanasema hatuna budget. Labda
Kwa hiyo ni sera zinazotekelezeka.
yes, sera zinazotekelezeka, usimamizi, yes, kwa sababu ziko sera nzuri pia, lakini usimamiwaji wake sasa ndio unakuwa shida.
Au usimamizi madhubuti.
Na usimamiwaji wake ukiuliza sasa wale watendaji, kwa sababu bahati nzuri mimi napataga nafasi ya kuweza kuwauliza, wanasema hawana budget, kwa sababu mimi hadi nimfate mtu alipo, labda kijana alipo, nitahitaji nauli, sio wakati ule wa zamani ambao una uwezo wa kutembea kwa mguu mwendo mrefu. Tunaona ya maisha yamebadilika.
Mwezi huu ni mwezi wa kumbukumbu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni miaka 17 sasa tangu kufariki kwake. Wewe unamkumbuka vipi? Au unamfahamu vipi Mwalimu Nyerere kwa upande wa vijana lakini?
Yeah. Yeah, kwanza kabisa baba wa taifa alivyoanza tu kufanya kazi alikuwa kijana. Huu ni mchango mkubwa sana wa kifikra kwa sisi vijana ambao tuliopo, tuweze kutamani awe role model, wanaita wazungu, awe yani tumtumie yeye kama mfano wa kuigwa, kwa sababu baba wa taifa tangu yuko chuo Makerere, ukisoma historia, alikuwa ameshaanza kufanya zile vuguvugu zile kuunga vijana, kuwa na chama, alikuwa na chama cha vijana wa Tanganyika kule, unaona hata watu wazima wakamuona akiwa bado kijana sana. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ya kujifunza kutoka kwa baba wa taifa. Mimi mchango wake naona umeanzia hapo, hata kwanza kulikomboa hili taifa, ukiachia mbali jinsi alivyojihusisha na sanaa ambayo ndio ubunifu, sanaa na utamaduni, sekta yote hiyo sisi tupo. Baba wa taifa kwa kiasi kikubwa sana amejihusisha. Mimi nimesoma chuo cha sanaa Bagamoyo pale. Kile chuo ni mchango mkubwa sana wa baba wa taifa. Akikuanza tu hivi hivi kwamba watu walikaa kuandika makaratasi, hapana. Yeye aliona umuhimu wa sanaa kuwepo. Of course kipindi hiko sanaa ilikuwa zaidi kwa ajili ya burudani, lakini sasa hivi tunataka sanaa iwe ya uchumi zaidi, iweze kuwa sehemu ya kuongeza kipato kwa vijana. Baba wa taifa alianzisha, alikuwa kuna kikundi cha taifa cha utamaduni na sanaa ambacho ndio baadaye katika kufanya hizi shughuli za kiserikali ikaonekana ni muhimu sasa kuwe na kituo kabisa ambapo vijana wengi watajifunza. Kwa hiyo mimi ni tunda mojawapo naweza nikasema. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sehemu nzuri
Alitumia vizuri ujana wake, na ukombozi unaanza wakati ukiwa bado uko na nguvu.
kabisa. Wakombozi wote walianza wakiwa vijana. Yesu mwenyewe alikuwa tena mtoto kabisa. Hata Muhammad, wote walikuwa vijana. Kwa hiyo sisi sasa vijana sasa hivi tutumie hawa viongozi wetu kama mfano sasa. Tusibweteke tu, kila kitu kinawezekana. Tujaribu kufanya. Ndio kuna uoga, vijana wengi wanaogopa sana kuanza, lakini kama uoga utatoka, nadhani tutaenda mbali sana.
Sasa mtazamaji wa TBC1, huyu ni Musa Sango, yeye ni mbunifu kama ambavyo ameeleza na ameeleza jinsi anavyomfahamu Mwalimu Nyerere. Tutarejea kuendelea na mjadala huu kwa mambo mengi zaidi na kufahamu vijana wanapokutana na changamoto mbalimbali au kuna mambo ambayo wanayaona vikwazo, ni ushauri atatoa yeye, atatuambia katika harakati zake anapokutana na vijana mbalimbali wanakueleza nini, wanasema tatizo ni nini, lakini ni kwa namna gani unaweza kuwashauri ili kuhakikisha kwamba mambo